Wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wamejumuika kwa pamoja na viongozi wa serikali, wanasheria, mawakili pamoja na ndugu na jamaa na marafiki kumwaga aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Fredrick Werema aliyefariki dunia mwaka jana Desemba 30 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Shughuli hii iliongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Anafahamu vizuri misimamo aliyokuwa nayo hata wakati ule alipokuwa mwanasheria mkuu pale ndani ya Bunge. Ameguswa na msiba huu toka alipopata taarifa, na kifo chake kinakumbusha mengi mazuri ambayo aliyatenda katika kipindi hicho, lakini pia tuna mengi ya kujifunza na kuyaendeleza baada ya kuwa tumempumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Rais anajua kwamba marehemu amefanya kazi kwenye mihimili yote.
Na kisha salamu nyingine zilitolewa ambazo zilitolewa na viongozi wastaafu na viongozi wengine wa serikali.
Alifanikiwa kuboresha mifumo ya kisheria, kuimarisha utawala bora, utawala wa sheria na kuwaendeleza, kuwafunda na kuwanyanyua wanasheria waliokuwa wanachipukia.
Alikuwa mwanasheria mbobezi, mzalendo wa dhati. Anapokushauri anakushauri, unaona kwamba ni mtu ambaye anashauri kwa kukereketwa na maslahi ya taifa.
Jaji Werema alikuwa na msimamo, akiamini kitu anasema vile vile na anatenda vile vile.
Tutamkumbuka baba kwa ucheshi wake, utanashati wake na utaratibu wake, zaidi kwa hekima na busara zake katika familia yetu.
Itakumbukwa Jaji Werema aliteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali wa saba katika kipindi cha awamu ya nne iliyoongozwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Marehemu Jaji mstaafu Fredrick Werema amefariki akiwa na umri wa miaka 69 na katika kipindi cha uhai wake amefanikiwa kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mwanasheria mkuu wa serikali. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.